Bwana, twende bwana, unaogopa nini? Kwani unaogopa nini kwa dada yangu?
Mimi sio hivyo, sijui umenielewa. Tumeelewana vizuri 40,000. Kinachokuonekana 30,000 ni nini? Baba, nipe 10,000 yangu tumalizane.
Tulia basi bwana.
Nitulie nini? Sirudi ndani mpaka unige 10,000. Wewe ushazoea mpaka tuvutane vutane. Mimi sio hivyo. Tena nitakuchakaza kenge. Nitulie nini? Umekucha.
Hebu njoo kwanza tukaongee basi.
Tukaongelee wapi? Haina haja ya kuficha ficha. Kama mchele tayari ushamwagika. Unachoficha ficha kitu gani? Sia, nisikilize nikwambie.
Twende bwana kwa.
Wapi? Nisikilize. Mimi huyu bwanangu kitambo tu. Ila baba huyu baili. Ndio hicho tu tunachogombana mimi na yeye, mkono wake mfupi. Sasa kama unataka kwenda kumwambia dadako, mama ruksa. Njia nyeupe nenda kumwambia.
Posa wewe mchafu sana. Huna utofauti wowote na nzi. Kila sehemu unatua. Hivi wewe, si nilikukuta kule kwa Butua? Sasa hivi uko hapa. Ujionee huruma wewe.
We hapa wapi? Umekuja msikitini au kanisani kufanya ibada? Ila sisi wengine ndo wazinifu. Lo, ndio maana urefuki.
Wewe mwanamke jau sana. Yaani una mambo mengi sikutegemea kabisa.
Yaani katika watu ambao hawataki kuongea ni wewe. Yaani hapa umekaa unamvuta mdada wa watu, unaonekana hilo jambo umelikamia kabisa. Bora hata mimi ambaye hata kuanza sijaanza.
Sawa. Mimi naye tutakutana. Shetani sijitaji. Sawa.
Najua tutakutana kwa sababu shughuli yangu unaijua. Wewe sikia ngombe. Hiyo 30,000 umetoa sadaka kwangu au unaniongeza 10,000 tumalizane?
Wewe mpumbavu nini? Yaani bado umenizalisha kwa shemeji yangu afu unataka nikupe 10,000 wewe? Una akili wewe? Nitakuja kukufumua wewe. Wewe niwekea macho kama mapupu ya ng'ombe.
Naona pata kabisa ujasiri, yani eti nitakupiga. Piga, ujue kama mimi serikali. Sasa nisikilize. Yaani mimi bwana hata nipigwe kofi na mwanaume mwenye hela. Tena namgeuzia naambia baba piga, ongeza alinitoshi. Sio wewe, maisha yako yenyewe magumu utakunipiga kofi likoje uzito wake.
Kapuku na ukapuku wangu huu ulinipenda wewe.
Hapo yenyewe nakusaidia tu lakini bado li mwili lenyewe hilo.
Fundi, Makanzu yuko wapi?
Ndiyo mzee wangu. Ah, umemkosa kidogo. Bwana ametoka, ameniambia kuna sehemu kaenda mara moja, kwa hiyo hatochelewa kurudi.
Kabati langu liko wapi?
Ah, sijafahamu mzee, si ulikuwa umemkabidhi hayo majukumu?
Sawa, nyinyi si mko pamoja mnashirikiana hapa.
Ah, basi hakuna neno, mimi akija nitamfikishia hizo taarifa kwamba wewe ulifika hapa, tulishughulikia kabati lako kwa muda mwafaka ili tukabidhi.
Nilikuta kabati langu hapa. Nisipolikuta mtanitambua. Mimi mwenzenu muone kitambo. Hiyo michiliko watu wanaisikia zamani walikuwa wanatisha michiliko, mimi ndo mwanzilishi. Tafadhali nakuomba. Umenielewa?
Ndio mzee.
Nitampiga mtu na kitu.
Kizito.
Heshima ni kitu cha bure. Mimi naondoka.
Halo.
Oi, vipi?
Safi, uko wapi?
Kuna sehemu nipo. Sasa fanya jitihada tuonane, kuna jambo nataka tuliweke sawa.
Eh. Jambo gani sasa? Uje ofisini hapa tuongee, afu mimi na maagizo yako.
Kuna jambo muhimu chap, fanya uje mara moja.
Kanzu.
Wewe. Wewe. Vipi milangoni kwa watu kazi ndiko?
Afadhali kwanza nimekuona, manake huu ni mwezi sasa unanikimbia kimbia.
Hivi unavyoniona kweli mimi nikukimbie wewe? Ukiona hivyo niko busy kwenye mission zangu, si unajua mjini mambo ya Mission Town bila kutoka uli.
Basi nipatie hiyo hela iliyobakia.
Yaani katika waha wasumbufu wewe namba moja. Kwa hiyo kunisubiria kote ni hicho 10,000 unizalilishe kweli?
10,000 kwako ni ndogo sana dada yangu, ila kwangu ni kubwa mno.
Haya. Subiri. Sasa nisikilize. Twende ndani tukamalizane.
Siko kama unavyonifikiria ujue. Nilichofuata hapa ni hela yangu.
Yaani wewe naye unajiona mtoto? Twende ndani tukamalizane. Hiyo 10,000 kitu gani? Twende nikakulipe. Twende bwana, hivi ushawahi kufinywa kwa ndani wewe? Twende.
Naomba jambo lenyewe liwe la msingi, maana mimi nimeacha kazi zangu za maana na za pesa kwa ajili ya kuja kukusikiliza wewe.
Kaka, mbona una jaziba hivyo?
Sawa, mimi nakusikiliza. Kuna nini?
Mimi sasa hivi akili yangu haiko sawa. Nimefumaniwa na shemeji yangu gesti. Na kubwa zaidi kanikuta na posa.
Na ndio maana nimeamua kukuita ili ujue unanisaidia vipi. Hata likitokea tatizo ujue unalisolve vipi.
Emu niweke sawa kwanza. Umefumaniwa na shemeji yako, yani unatembea naye, umefumaniwa na post, yani sijakuelewa hapo kidogo.
Hivi naongea Kiingereza au naongea Kiswahili? Nimefumaniwa na posa. Ndio maana nimekuita hapa ili likubumbuluka tu kwa mke wangu, ili ujue unanisaidia vipi.
Ah, yani wewe umekuja nilipokuwa napataka. Makanzu, wewe ni mtu mzima lakini kama mtoto mdogo. Kinachoniuma zaidi, nakaa na kushauri kama mwanaume mwenzangu, mtu mzima mwenye akili zake timamu, unakwenda kumwambia yule binti haya yote unayokuwa kushauri kuhusiana na yeye. Sasa mimi ninachokuomba kitu kimoja. Haya masuala yako wewe ambayo ni ya upuzi, dili nayo wewe kama wewe. Mimi nitakachoshiriki na wewe ni kitu hichi kimoja tu, ni masuala ya kazi. Mimi naona hilo sio swala msingi. Swala msingi ni kwamba aliyekupa pesa umtengenezee kabati lake amekuja leo pale kazini asubuhi. Anachotaka umtengenezee kabati lake. Umeshindwa, arudisha pesa. Tena usikute hata pesa yenyewe ndio umekuja kufanya upuzi huko. Kwa nini ubadiliki ndugu yangu? Achana masuala ya kipuzi.
Kuhusu mzee, hebu achana nalo. Hapo unaongea na jambo langu mimi, ili ujue unanisaidia vipi. Hilo nitajua jinsi gani ya kulitatua. Alafu cha kushangaza, nimemkuta mdogo wako na shemeji yangu guest, si tunatoka tuna wenyewe hao hapo. Na inaonesha dhahiri kuna kitu kinaendelea baina yao.
Ah, sawa, hilo mimi nitalishughulikia.
Pole na uchovu.
Tuachane na hayo. Simebakia shilingi 5,000.
Yaani unaongea kabisa hata aibu huoni. Eti bado 5,000 wakati tumeshamalizana. Si tulielewana vizuri wewe kwamba tumalizane, ndio tushamalizana. Sasa nisikilize. Ukileta vitu vipya au mambo yangu yale, we niletee. Uma kuna nini kilichobaki?
Umu hamna kitu kwa ajili yako, kuna perfume tu ya kiume imebakia.
Bwana wewe kweli muha. Perfume ile kuna ya kiume na ya kike, hebu hii niachie kwanza. Ah, hii inafaa naruka nayo.
Tunaanza kuandika deni.
Nimekwambia ukileta vipya hiki kipya. Ah, mambo mengine uonege aibu na wewe. Mijasho umenitoa hata kiperfume nisinukie.
Maisha unayoishi mwisho wako utakuwa mbaya. Yaani bora ubadilike. Haya sio maisha. Mtafute mmoja utulie naye. Utafanya vitu hivi mpaka lini wewe?
Wewe nao umekuwa mtu wa nasaha. Ukiona hivyo wewe mmoja sijampata unataka kunipa? Eh? Tena nisikilize kwa makini. Wewe una wangapi? Eh? Ikiwa pale una mlevi, una lugha, alafu usichokijua wale wote mabwana zangu. Nimekunyamazia tena usione na kuogopa wewe. Sikuogopi hata kidogo. Sasa kaa ufikirie namna gani ya kuja kumwambia dada yako. Sio wewe aingilie ya kwangu, umenielewa? Mimi sikai kwa dada. Nimepanga. Najiamini mtoto wa kike. Tena ukishindwa kuniambia nikodishe ni msemaji mkuu. Ndio nyie mnaenda kuchukua mikopo afu vyumba vya kuonyesha hamna, mnamtafuta jirani na usu. Wewe uogopi? Kwa taarifa yako na bado nitaendelea kuwafinyia kwa nani mpaka wakome.
Bibi mkubwa. Hilo dili haijatiki tu ameshana Uswahilini. Maana mwenyewe nishachoka kukaa Uswahilini.
Kaka, dili liko pale pale limenyoka hivi, yani liko hot lile dili. Sema tu ameniambia kesho atanipigia simu.
Wacha upuzi wako wewe. Mimi nafahamu kila kitu kinachohusiana na wewe. Wewe umekutwa na shemeji yake Makanzu guest. Unashindwa kuwa busy na pikipiki, wewe uko busy tu na wanawake za watu. Huu ni utakusaidia nini mdogo wangu? Na umefaidika nini sasa hivi hapa?
Mimi leo ngoja nikwambie ukweli tu. Hapa yenyewe unavyoniona, pikipiki yenyewe bwana Makanzu ameshaichukua. Sababu nzima sijampelekea hesabu tu ya siku moja.
Wewe unafikiri kwa nini amechukua pikipiki? Haufahamu, si ndio? Yule mwanamke ambaye unahangaika naye wewe kila siku, na ndio mwanamke ambaye Makanzu anampenda, haambiliki wala hasikii kuhusiana na yule mwanamke. Kwa hiyo wewe ulikuwa unashindana na bosi wako.
Ah, hapo sasa nimeanza kupata picha. Ndio maana alikuwa ananieleza kuhusu masuala ya malori. Mimi malori wapi na wapi? Mimi naendesha pikipiki anaeleza malori. Kumbe alikuwa anamzungumzia Posa.
Na usingemuelewa, sikiliza basi. Kifupi, yani wewe hapo ulipo sasa hivi una kazi. Mimi ninachokuomba usikae kae tu hapa nyumbani kiolela holela. Njoo pale kazini kwetu, kuna makabati pale, jifunze kupiga msasa, jifunze kushika randa. Pia na yenyewe ni taaluma vizuri tu.
Maana naona bodaboda ishakushinda.
Nilijua tu utaongea hayo. Sasa kazi zile ngumu zinakufaa wewe tu. Mimi si unaona nilivyo, lakini wewe unajua toka nikiwa mtoto basi.
Ah, unaweza kazi wanaume ya Kinondoni tu, si ndio? Hakuna neno. Shika hii mboga pika. Jioni fanya juu chini tule. Nafikiri vitunguu vile pale vipo pale. Kwa mambo mengine wewe jiongeze. Sisi tumeelewana?
Sema nini bro? Unga wenyewe umeisha.
Ndio mwanaume wewe pambana.
Mbona leo mapema sana mdogo wangu? Inaonekana wateja wako wa madeni hawajakusumbua.
Hapana, nimepambana pambana nao hivyo hivyo. Ila tu nimeamua kuja kupumzika mapema.
Na hujachelewa. Mimi nataka nifanye maandalizi hapa nikachukue mzigo Kariakoo. Naona mzigo ndani unapungua. Ngoja niangalie na huku kitu gani cha kimepelea ili tuweke kwenye hesabu. Vipi? Mbona deni linaonekana la muda mrefu afu mama hajakulipa?
Huyu mama ni msumbufu. Na ni msumbufu kweli kweli yani. Na kila nikijaribu kufika pale kwake, taarifa wanazonipa majirani zake kwamba hayupo, lakini ndani nasikia kabisa kwamba TV na iko on, season 2 wanaangalia.
Mimi hayo maelezo sitaki kuyasikia. Nachotaka mimi nisikie deni likilipwa. Kwa hiyo sijui utafanya nini. Naomba hili jambo lisijirudie tena.
Sawa, nitatumia kila njia mpaka nimpate. Ila Somba Somba, uko sawa kabisa na swala lako la kutaka kumuoa yule binti ulionyesha kwenye picha?
Nani Posa?
Huyo huyo.
Unajua sisi Waha tunaonekana tunazungumza sana. Sasa mimi nataka niende kitofauti. Umeona? Nimeona hapa mtaani kote katika wazee wote, yule mzee ana heshima zake na ana busara zake, na kwenye hili jambo hawezi kuniangusha. Kwa hiyo sasa tarajia siku mbili hizi yule mzee atafanya kazi yake na performance yake itakuwa kubwa. Kwa hiyo sisi Waha, hasa mimi kaka yako nikishirikiana na yule mzee jemedali, mzee mfupi fulani kamejaa kazeki kamejaa jaa, mdogo wangu Posa aenda kwa shemeji yako. Niamini mimi, kwa sababu mimi nimemwamini yule mzee.
Mtawezana kweli?
Kwa jinsi ninavyompenda Posa hawezi kunishinda. Alafu kwa nini unaniuliza hili swali?
Hapana, yule ni mteja wangu na anaongea sana. Mtarekebishana tu taratibu taratibu.
Hilo jambo dogo sana kijana wangu, jambo dogo sana. Na kuhusu hilo ondoa shaka na kuahidi.
Sawa, ila dada, mbona muondoka bila kunipa taarifa? Ni bora hata ningeenda mimi. Hata kama umwambia shemeji, lakini wewe ulikuwa una ulazima wa kuniambia na mimi ili nijue. Aya, sawa.
Wewe baba bule wewe. Kwa hiyo kilichokufanya ukae mpaka saa hizi unamuogopa nani? Mtu nyumbani kwako unarudi unanyata namna hiyo manake ni?
Hiyo nimerudi mchana, niyo nimerudi usiku, wewe haikuhusu.
Haya.
Unaenda wapi usiku?
Na wewe anakuhusu nini? Kwa hiyo ya kwako wewe mimi hayanihusu, afu ya kwangu ya kuhusu. Sasa ngoja nikwambie. Mimi mwenzako sasa hivi ndio kwanza kumekucha. Yaani hapa ndo mchana, jua kali. Naenda kutafuta watu wenye hela zao. Wewe hujui kazi yangu. Sasa hivi mambo wembelu wembelu kidile mwali kivika. Upo nyonya? Ndo naenda hivyo kuwafinyia kwa ndani. Weka hivyo hivyo 10,000 tu tunaanza kutoa na mijasho. Inahusu. La. Kaa hivyo hivyo na sikuonee huruma tena.
I say, bora kumiliki pesa kuliko kumiliki wanawake ambao wana akili kama hawa. Inga kweli.
Ndugu yangu, kwa nini usongee na ule rafiki yako Bwana Makanzo? Anirejeshee pikipiki. Angalia maisha yangu sasa hivi yamekuwa ni maseke tu. Sina kazi.
Usipende kurahisisha vitu. Yule bwana wewe umemkosea sana. Umetembea na mwanamke ambaye yeye anampenda.
Na kashapoteza pesa zake nyingi sana kwa ajili ya yule mwanamke. Vile vile pia ukaona itoshi, umeenda kutembea na shemeji yake. Wewe unafikiri mimi nitapata wapi ujasiri wa kuzungumza naye haya maswala?
Najua nimemkosea ndio, lakini we yule ni rafiki yako. Ni mambo mangapi umemsaidia ashindwe kukusaidia hili? Kaka, usinifanyie hivyo. Ongea naye.
Hata kama yule ni mtu mzima na akili zake timamu na ana maamuzi yake yeye kama yeye, licha ya kuwa marafiki, kuna vitu mimi siwezi kumuingilia na kuna vitu yeye mimi hawezi kuniingilia. Ile pikipiki wewe ndio ilikuwa nakupa jeuri, ulikuwa haushauriki, ulikuwa hauambiliki, yani wewe ulikuwa ndo kila kitu. Mkubwa wewe, muni wewe, msela wewe, sharubalo wewe. Sasa mimi na cha kukushauri hapo, kazi zipo nyingi, sio lazima wewe bodaboda. Unaweza kutafuta kazi nyingine ukafanya na maisha yakaenda, ukaendeleza maisha yako.
Mimi najua tu ni yako, mimi nikafanye kazi ya maranda pale na wewe. Kama hutaki kunisaidia, sawa tu, nitapambana.
Kama ni rahisi, mfate mwenyewe, kazungumze naye, malizane nyinyi kama nyinyi, mimi msinihusishe. Kwa sababu hata vitu vyako ulivyokuwa unavifanya mimi ulikuwa unihusishi. Ushe kuniambia kaka nataka nikamtongoze mwanamke fulani.
Shemeji, kwanza niseme samahani shemeji yangu. Hakika mimi ni binadamu na mapungufu mengi tu. Kikweli naomba unisamehe kwa jambo ambalo limetokea jana. Kwa sababu kikweli bado nampenda mke wangu sana.
Sikiza nikwambie, mimi haya mambo nayajua muda mrefu, toka habari za Eleni mpaka leo hii. Lakini kama ningekuwa mtu wa kukurupuka, ningeshamwambia dadangu. Ila mathalani wewe umeshaniambia kuwa dadangu nampenda, na vile vile mimi najua ugumu wa ndoa, ninaelewa. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, mimi nimekusamehe na sitaki tena hili jambo lijirudie. Mimi ya kwangu ndo hayo tu.
Hapo tu ndo nakupendaga shemeji yangu. Ndio maana nikaitwa shemeji. Yaani leo ni siku ambayo najihisi ni mtu mwenye furaha na amani. Tena naomba miaka yote uendelee kuwa hapa hapa na vijukuu vyote vipatikane hapa hapa. Ndio raha kuwa na shemeji jamani, wacha wewe. Wewe tisha.
Ina maana toka niondoke mmeshindwa kupakulisha choo kwa jamani. Ule uchafu mmemwachia nani? Au unataka mimi nije kukamatwa? Mnataka niongee mnione mwenye nyumba mkorofi. Sasa ninachohitaji mwaite wapakuaji. Msipowaita wapakuaji maamuzi nayo mimi mwenyewe. Tumeelewana hapo?
Sasa mzee, hayo mengine si majukumu yako wewe. Sisi tushakulipa kodi na hatudaiwi.
Kwani muda wote mimi nimepoondoka nilikuwa nakuja kujisaidia hapa. Vitu vingine nataka utafakari bwana, sio unaongea tu.
Hii haiko sawa mzee wangu. Yaani mimi toka nimeanza kupanga sijakutana na masharti kama haya katika nyumba. Na kingine hata kwenye mkataba wetu sisi mambo haya hayapo. Na ingelikuwa mimi nisingekubali kwa sababu haya ni majukumu yako wewe mzee, sisi tushakulipa kodi na hautudai. Mara 100 hata ungekuwa unatudai mzee.
Kuna vitu vingine kubali vipite. Nongwa za nini asubuhi yote hii? Hata Waswahili walisema funika kombe mwanadamu apite. Ndugu yangu.
Mwambie vizuri kaka yako, wewe unaonekana una akili kuliko ni huyu.
Hivi wewe mbona unarahisisha haya mambo? Unajisikia unachokisema lakini? Yaani unachukulia simple tu, si ndio? Au kwa sababu changi chochote humu ndani?
Yote yametokea wapi haya? Eti au mimi kisa kukosa kazi tu siku mbili tatu hizi basi unaona mimi ndo mzigo hapa? Nimeongea vitu vya busara tu kwa mzee wa watu pale. Wewe unataka kubishana na mzee wa nini ule?
Yaani mimi nilitegemea utakuwa upande wangu mimi, tusimame pamoja tulipinge hili swala, unamunga mkono ule mzee. Hivi unachukulia kitu rahisi tu kuita gari lije kupakua haya mauchafu. Gharama zote nitoe mimi, si ndio maana yake? Sasa mimi nachokuomba, hilo swala baba umelibeba wewe. Fanya unavyofanya haya maswala yote, wewe umalize wewe kama wewe, na mimi sihusiki.
Mkubwa ni mkubwa tu. Wanasema ukubwa ni jalala. Wewe fanya tu utafute hela, upakue kile choo.
Mama mjengo ndani ya nyumba. Semeni suni watimua.